Nimewahi kusikia stori kuhusiana na jini ama majini, lakini sikuwahi kusikia stori kuhusiana na jini la mpira.
Do what you like. You just knew that Erling.
Hapa sikupi stori za kufikirika, wala hizi si hadithi za Abunuwasi ama Hawafu mwenye nguvu ama zile za Alfu Lela Hulela au zile purukushani za Sadiki na Chitemo.
Doppelschlag innerhalb von 3 Minuten.
Na kuletea simulizi ya jitu la kutisha lenye uwezo wa kufanya maajabu ambayo kwa hali ya kawaida ni ya kufikirika. Kama uliona shuka, basi hii inatisha zaidi watu wangu wa kanda ya Ziwa. Hii ni zaidi ya Saladini na Juliet Taxi walipopata bahati ya kushuhudia tego. Hili jitu ni tishio zaidi ya tego lenyewe. Minong'ono inafika kwa mwandishi ikidai hilo jitu la kutisha unalolizungumzia linamzidi Makata Subiani ya Mama Maimuna. Basi keti chini, nipe muda wako, sikiliza simulizi hii ya jini la mpira, jitu la kutisha lenye futi 6 na inchi 4, nguvu na miraba 6 hawafu ipo kwa jitu hili. Julai 21 mwaka 2000 kule Leeds West, Yorkshire, Uingereza, ndipo alizaliwa Erling Braut Haaland. Wakati huo baba yake Alfie Haaland akiichezea Leeds United, na miaka mitatu baadaye alirudi nyumbani kwao Bryne, Norway. Kipindi cha ukuaji wake bwana mdogo alijitafuta sana, kwani alicheza michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa mikono, riadha na kuruka viunzi kwa umbali mrefu. Mwaka 2006 alianza kuonesha maajabu yake kwa kuvunja rekodi ya dunia kwenye mchezo wa kuruka viunzi kwa umbali mrefu. Kwa umri wake akiwa na miaka 5 aliruka umbali wa mita 1.63. Baada ya kujitafuta mwaka 2015, bwana mdogo akaona wala mbona huku si kwangu, ndipo akaamua kujiunga na kituo cha soka cha watoto kwenye chama lake la mtaani Bryne, akifunga mabao 18 kwenye michezo 14 aliyocheza kwenye timu ya akiba. Mwaka 2016 kocha wake Bensten aliyekuwa mkufunzi wake kwenye timu ya vijana alipata nafasi ya kuwa kocha wa muda kwenye kikosi cha wakubwa, na hapo ndipo akampandisha Haaland aanze kukitumikia kikosi hicho, japo alitumikia Bryne kwa msimu mzima ila hakufunga goli lolote. Hii haikuifanya 1899 Hoffenheim kutoka Ujerumani wasimpe Haaland nafasi ya kufanya nao majaribio ambayo hayakuzaa matunda. Lakini Februari mosi mwaka 2017 alijiunga na Molde ya Norway iliyokuwa ikinolewa na Ole Gunnar Solskjaer, nyota zamani wa Manchester United, ambaye aliwahi kunukuliwa akiwashauri Manchester United kumsajili Mnorway huyo, ila viongozi wa United walimtolea nje Ole wakidai hawahitaji huduma yake, na alichezea Molde michezo 39 kwa misimu miwili akifunga magoli 14. Agasti mwaka 2018 Red Bull Salzburg kutoka Austria waligonga hodi na kuhitaji huduma jini hili la mpira kuipeleka pale Red Bull Arena ambako alicheza michezo 16 akifunga magoli 17. Mwaka mmoja baadaye, habari za kutisha kuhusu Haaland zilifika Ujerumani, Italia na hata pale kwa mfalme wa Uingereza, ila Borussia Dortmund wakalipa stahiki zote na kumnunua ahamishie matendo yake ya kutisha pale Signal Iduna Park. Kama ilivyo ada, kazi yake Haaland ilikuwa ni kuweka mpira wavuni, na bila hiana alitimiza vyema kabisa. Katika michezo 67 aliitumikia Borussia Dortmund, aliweka wavuni magoli 62 na kuanza kuwa tishio ikiwavutia vilabu mbalimbali ikiwemo Real Madrid. Na wadokeza, sijasahau ile habari ya kufunga magoli 9 kwenye mchezo mmoja, na waonea huruma, mtaogopa sana na mtaota ndoto za kutisha kila mkilala. Basi matajiri wa jiji la Manchester baada ya kusoma kurujuani kadhaa wakaridhika na kwenda kulipa euro milioni 60 na kumleta Etihad Erling Braut Haaland ambaye amezaliwa kufunga na ndicho anachokifanya vizuri pale Etihad. Achana na ubora wote wa Carlos Tevez, Edin Dzeko, Robertson de Souza yani Robinho, Super Mario Balotelli na hata Sergio Kun Aguero. Wote hao hawakukata kiu muda mrefu iliyotawala mioyo ya mashabiki wa Manchester City, nayo ni kutoa taji la Ulaya, taji la UEFA Champions League, Lakini kwa jini Erling Braut Haaland alifanikisha hilo na kisha wakashinda treble, yani mataji matatu ikiwemo lile la ligi kuu na lile la FA. Kwenye rekodi za kupachika mabao aliweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kufunga magoli mengi kwenye msimu mmoja wa ligi kuu Uingereza, akiweka wavuni magoli 36, na msimu uliofuata alifumania nyavu mara 27, huku mpaka sasa msimu huu wa 2024-2025 akiwa ametupia chuma 7 kwenye michezo mitatu aliyocheza na akifunga hat-trick 2 mpaka sasa. Kwenye ligi kuu Uingereza ameitumikia City michezo 69 na kufunga jumla mabao 70 akiwa na wastani wa 1.01 goli kwa kila mchezo. Maana yake Haaland ana uhakika wa kufunga walau goli moja kwenye kila mchezo atakaocheza. Yote 9-10 ameshinda kiatu cha ufungaji bora misimu yake miwili akiwa na City. Hilo ndilo jitu hatari na la kutisha kwa sasa kwenye mpira. Hilo ndilo jini hatari la kutisha kwenye football ya kisasa. Kurahisisha mitaa imempa jina la jini.
You just knew that Erling Haaland would have.
Makala hii imeandaliwa na Golden Kid Moses Kirumbi na kusimuliwa kwenu nami Bintu Mzee Haji, jina la kwangu Zawia. Mpaka wakati mwingine.